Asante, Mungu ambariki, kwa maana kinywa inayua kula hiyo kusema, naye anapasha sema vile jiko anatafuta kazi, hakuna gisi atasema. Mungu amubariki sana, na mimi ana silaha, ana jeshi, tunamlomba pige tu pamoya ya kujongea mbele. Hakuna shida, batu bawe huru na zile eneo zote kwa saizi sisi ndio tuko ndani, na ninaamini adui mahali alikuwa anajitukuza huko juu kwa plateau, eti ndio atarenforcer afike Minembwe. Najua mimi sitasema mingi, ule anajua iko na contact za Bukavu na maeneo yote ya ulizi atapata. Hakuna shida, nchi ni yetu na ile eneo yote ni yetu, na sitasema mingi. Najua bene balikuwa wanajitapa biko ndani Banyarwanda, na ndio watashuhudia kama hivyo biko ndani wala biko hivyo.
Msimamo wenu.
Ile mambo ya doa ni prestige, ile biko mu buchuruzi kule, ile mambo ya doa ni commerce biko ndani. Sisi hatuyui ile mambo ya doa, sie neno yetu tu ni vita, kwa maana adui mwizi hawezi kukuingilia na mpanga kisha aseme wewe utamfukuza na biki. Hapana, sisi dawa tu arudie. Hatuna tatizo na mambo ya doa, hatuna tatizo na vita ya nchi ya Kongo, hatuna tatizo na Rwanda. Sisi tunataka amani, hatupendi mambo ya vita, lakini hatupendi mambo ya negotiation. Hapana, vile adui anajitukuza kurisase, baachane na mambo ya manegotiation. Si hatuko kwa mambo ya negotiation, hapana.
Tunafika.
Nyongezo, napenda kujulisha wazalendo baache kunyanyasa, tuache kunyanyasa watu muvile yetu ya Uvira na Masasi. Mahali kila generali kwa mzalendo pasisikilike tena risasi, na batu ya Uvira bawe huru, bawe huru, bayue kama hapa kwetu Uvira hakuna siku adui atafika hapa. Bakubali basikubali, sio mimi Makanaki, ni Mungu, lakini naamini msiku ziko zinakuya njia batu batafika Bukavu, na kila mtu date ya leo iandike, baiandike date ya leo, batu batafika Bukavu kupitia Mungu. Mimi Makanaki nasema asante. Maana ya kadandari ni bitu ya nguvu. Wakati adui wala mtu anapenda kukufanyizia bitu ya nguvu, na wewe unapasha tumikisha nguvu juu mshinde. Ndiyo mnajua kama balijitapa sana, biko banaenda Minembwe, bele biko mo plateau kule yulu majua milima Maremera kuendelea kule. Najua ndo fasi balikuwa banavimba sana, biko banaenda Minembwe. Najua kwa saizi mubaulize, na ndo eneo balipigwa sana na kila mtu akatawanyika kienyeji, bakakamatwa kama vile majani. Bakakamatwa kama vile majani kabisa. Na bo peke mamwene alipona pale hata rudilia tena mkijeshi. Bale bote ni maadui ya Kongo. Yani ye peke aliongea mkinywa yake, alikuwa mwanafunzi alikamatiwa Rwanda, bakabavusha Mkongo fasi wanaita Bukavu, na bakabapitisha vere vere kubaleta kuma plateau huko Uvira. Na ndoko ile alikamatiwa pale, na tukamripoti ku serikali. Hatukupenda kuwa juu kila mtu ajione kwa macho.
Kwa kumaliza.
Hakuna tatizo wazalendo na FARDC, kwa maana pangikuwa tatizo kama tuko pamoja. Hapana. Lakini kitu inaonyesha kama bazalendo na FARDC kuko tatizo ni juu ya bulevi. Huko nakutana jeshi analewa, banakosana bawili, banakasema FARDC na mzalendo baligombana. Hapana. Hakuna mzalendo na FARDC biko nagombana, batagombanaka. Hapana. Tuko watu. Kuko mwana anaishi kubulevi. Mtu mzima hawezi ishi kubulevi, hapana. Ukishaona mulevi manake ole yuko mzazi. Ni kiwelewele ajukisi atajere batu. Na ndio maana napenda kusema kama ile neno naisema sana, napenda kushauria benzetu wa viongozi bene biko kwa maeneo. General, mtu mwana anajiita kwa general hawezi lamkia kubulevi. Hawezi futa pombe, hawezi futa bangi, hawezi kunywa simba, hapana. Ile simba ndio inatuma banapiga masasi. Ile bulevi ndio inatuma wanapiga masasi. Na eneo kwenye general kwa kustahili akuistahili kulia risasi. Iko bitu ya haya sana. Kumbe na basi mahali kote general kwa anajiita kwa general hakuna mwanamtosha nao. Tusisikie tena risasi mwile eneo. Hakuna mwatagombanisha mwenzake, hapana. Lakini tusisikie tena risasi mwile eneo, baache batu na amani. Asante.